Jeshi la polisi katika mkoa wa Arusha limewakamata watu wawili wanaodaiwa kuwa ni viongozi wa mtandao wa utekaji, uporaji na ubakaji wa wanawake maarufu na warembo katika jiji la Arusha. Kiwa mrembo balaa. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Arusha Justin Masejo amethibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao na kuongeza kuwa kuna watuhumiwa zaidi wamekamatwa wakidaiwa kushirikiana na mtandao huo. Habari zaidi zinasema kwamba watuhumiwa hao walikuwa wakitumia gari dogo kuteka wanawake kwa kuwafunga vitambaa usoni, kuwapeleka wanakotaka, kuwabaka, kuwapora fedha na mali na kisha kuwatupa na kutokomea. Inadaiwa watuhumiwa hao huwafuata walengwa ambao ni warembo katika klabu za starehe za usiku ama hoteli kubwa na kisha kuwatongoza na kisha kuwafanyia unyama huo. Kamanda Masejo amesema kuwa polisi wanaendelea kuwatafuta waliohusika kwa namna moja ama nyingine katika matukio hayo ili wajibu mashtaka. Amesema kuwa kwa sasa ni mapema sana kutaja majina ya watuhumiwa kwani inaweza kuharibu ushahidi kwa kuwa watuhumiwa wengine bado wanatafutwa. Vyanzo vya habari vimedai kwamba wanawake waliofanyiwa vitendo hivyo wametoa taarifa katika kituo kikuu cha polisi wa Arusha kukiwa na kesi zaidi ya 20 wakidai kufanyiwa unyama huo. Taarifa zaidi zinasema kwamba mara baada ya watuhumiwa hao kukamatwa, walipekuliwa majumbani mwao na kukutwa na vitu vya thamani zikiwemo cheni za dhahabu, hereni za dhahabu, saa za aina mbalimbali na simu za mkononi. Watuhumiwa hao wamedaiwa kukiri kuhusika na utekaji huo pamoja na uporaji na ubakaji wa wanawake, na wametoa ushirikiano kwa polisi kwa kueleza mtandao wote, na wengine wanasakwa kwa uhalifu huo. Ama bwana hatari, ukiwa mrembo unacho. Kazi kweli kweli. Mimi naitwa Harith Jaha.